Ni uzinduzi wa msikiti mkubwa mzuri uliojengwa na watu wema waumini ambao wameamua kujiwekea akiba huko akhera, kama ilivyosomwa aya na Sheikh Muhammad Ndete, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, hakika si vinginevyo wataosimamia kuimarisha misikiti hii ni wale ambao kikweli kweli wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika sisi tuliomwamini Mwenyezi Mungu na wao, baina yetu tuko vikongwe, wazee, lakini chini yetu kabisa kuna vijana, halafu ukienda zaidi huko kuna vitoto vyetu na vijukuu. Wazee, ule uzee wao tu pia inatosha mawaidha kama wakizingatia. Ule uzee wao inatosha kuwa ni mawaidha kwao ikiwa watazingatia, kwa sababu kila alama za kuwa kuna sehemu wameelekea zinaonyesha mvi wanazo, miili inauma, kukaa tabu na kuinuka tabu, na wakirudi nyumbani ikifikia wakati wa kulala, kule kulala tabu. Sasa hizo ni ishara kwamba wazee wapi tunakwenda, ingawa hiyo safari na watoto nayo wakati mwingine huwa inawataka na wanachukuliwa kwenda, lakini kilichoivya ndicho huwa kinaanguka sana kuliko kilichokuwa kibichi. Papaya likishawivya mnalisubiri litaanguka tu wenyewe, lakini bichi mpaka liangushwe. Kwa hiyo mazungumzo hapa, mawaidha na ukumbusho ni vyema sana tuupeleke kwa vijana, kwa sababu wao ndiyo generation ya leo na ndio viongozi ambao tunawataka leo wawe viongozi, lakini ndio walezi wetu, ambapo sisi tukishavunjikiwa nguvu vijana hawa watulee. Kwa hiyo ili watulee vizuri kama tulivyowalea, inabidi tuwape maelekezo. Vijana kwa sasa wamevamiwa, ingawa na sisi tupo, lakini wao ndio wamevamiwa sana na kitu kinachoitwa mawasiliano ya kijamii. Mawasiliano ya kijamii, mimi ukiniona nimeinamia simu sana, ninachotizama mtandao umesoma au haujasoma, ndio ninachokitizama sana mie. Yaani kuna mtu kanirushia au bado. Mtu mzee mara nyingi ukimwona kainamia simu, mara nyingi ndio hivyo, lakini kijana akiinamia simu, jamani, humo kuna mambo hapo anatizama, ole wako leo katia kijicho, utakoma mambo yanaonekana pale. Sasa mimi vijana niwaambie tu jamani, social media hii ni silaha yenye ncha mbili. Sisi tupo na social media ipo, Lakini ndo tunasema hivyo kwamba sisi mara nyingi tunaitizama kutizama, je, umesoma muamala, umesoma ananikumbusha Sheikh muamala umesoma, ndio tutizama sisi. Lakini wao wallahi lazim, baada ya muamala kuna mambo mengi ambayo zaidi ya muamala, huo ni muamala wao zaidi. Lakini nasema niwaambie kwamba vijana kwamba muamala huu social media sasa hivi una ncha mbili, inaweza ikamuumiza mwenzio, inaweza ikakuumiza wewe mwenyewe. Na washawishi wa mambo mabaya wameamua kutumia humu katika hii mitandao na hii social media. Niwaambie vijana kwamba si haramu wala si vibaya kushiriki katika hilo jambo la kutizama yanayojiri ndani ya mitandao, lakini si vyema, ni haramu kushiriki yale yanayoshawishiwa ambayo ni mabaya yatakayoweza vunja amani ya nchi yetu. Mengine tizameni, kwa sababu si mnatizama tu. Lakini kwa sababu unatizama tu, kwa sababu wakati mwingine hata wewe usitaka unaona, lakini kuna mabaya ambayo yanaweza yakatuletea hatari katika nchi yetu. Na sisi kama Watanzania, mama yetu mzazi ni Tanzania, mama yetu wa kwanza mzazi, tena mwenye huruma, tena mlezi ni Tanzania. Na watu wanakusudia huyu mama yetu mzazi wamtie magonjwa na ikiwezekana afe. Ushawishi huo unafikia humo katika social media. Wasia wangu kwa vijana kwamba ushawishi huo usiubebe kwa uhakika. Wanaoshawishi vurugu, maandamano na nini, wao vijana wao wako Ulaya, hawako hapa, hamtowaona wakishiriki. Hakuna hata mmoja wale ambao vijana siku ile waliovunja vunja miundombinu yetu, barabara zetu, vituo vya mafuta, nini na nini, vijana wale hata mmoja si katika wa vijana wa, yani si, baba zao wale walioshawishi vijana wao hawakuwemo pale. Matokeo yake hata waliokufa walioumia katika vijana siku zile si katika watoto wa wale walioshawishi, wala si wa ndugu zao wa karibu. Wanaokota vijana wetu ambao wakati mwingine wana masikitiko, hawana ajira, wengine anayo bodaboda, abiria tabu, sijui nini sijui nini. Hao ndio wanaoshawishi shawishi, hatimaye wanaingia barabarani na wanakutana na, maanake nchi inalindwa, watu hawezi kuachia, matokeo yake wanakufa kufa. Sasa mimi katika munasaba huu, misikiti inajengwa kwa ajili ya kufanyiwa ibada. Ibada iimarishwe sana na vijana. Watu wakianza kufanya ibada wakiwa vijana ndio vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, washabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, na kijana katika ile wale watu aina saba, sabatun yudhilluhum llahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh, wakiwemo na shabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, kijana ameanza makuzi yake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo ndio linalotakiwa kijana, linalotakiwa na Mungu, na linalotakiwa na Mungu ni bora na lina malipo mema kuliko linalotakiwa na watu wanaokushawishi.
Binadamu wenzio, wazee wa wenzio au wakubwa wa wenzio ambao hamkujuana ila hapa mjini, mmejuana hapa mjini, na anakutumia kwa maslahi yake, si kwa maslahi yako. Kwa hiyo vijana, natumia fursa hii tuje kumwabudu Mwenyezi Mungu. Misikiti wajae vijana wafanye ibada, wazee wawemo, lakini wazee wanaghilibiwa na kusinzia wakati mwingine. Mwache mzee asinzie, kwa sababu kishaabudu sana. Wewe kijana ndio unayetakiwa uabudu. Mzee wakati mwingine anakuja kuegemea nguzo kule nyumbani kwake, kuna ghasia ya wajukuu, hapati kupumzika, anakimbilia msikitini. Wapo wazee kama hao, kwake ghasia. Kwa hiyo anaacha ghasia zile, anakimbilia wapi? Msikitini, si kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kuegemea nguzo tu na kusinzia. Lakini kwa kuwa yuko msikitini, mzee nawe tia nia ya itikafu, usinzie, usinzi wako utakuwa ibada. Tia nia tu ya itikafu. Ukikaa msikitini umeegemea nguzo, husemi lolote, bali unafikiria yaliyokupita na unasema fana alaik, lakini hapo unaandikiwa thawabu, kwa sababu tabia ya wazee wakikumbuka waliokumbuka sema fana alaik, wakati wetu, na kweli wakati wetu, kwa sababu mmoja si alisema ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Kwa hiyo tuelewane katika hili kwamba wazee wamo msikitini, lakini wazungukwe na vijana wengi msikitini, na vijana wasisikie wala wasisikilize hayo yanayoshawishiwa na watu wengine, maandamano sijui nini. Utamaduni wetu Tanzania si maandamano. Utamaduni wetu ni kuomba chai ili hali unainunua katika mkahawa, naomba chai, kumbe unanunua. Ndio lugha yetu, ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo hizi tamaduni tulizoletewa na watu wengine kutoka huko, wanazileta kwa maslahi wanayoyajua wao kwao huko, lakini wanataka kutuchukulia sisi, kwa sababu tukivurugana, tukiwa hatuelewani, wao ndio watakuwa wanatukopesha silaha, itabidi tuzilipe. Wao ndio watatukopesha madawa, itabidi tulipe. Wao ndio tufanye kila kitu, itabidi sisi tulipe. Na wakati huo watoto wetu wamevunjika vunjika miguu. Hivi tuko katika amani ya kawaida tu. Siku moja katika taarifa ya habari inasema kwamba Wizara ya Afya kule inasema kwamba kila kutwa kule Moi wanapokea watoto 50 madereva wa bodaboda waliovunjika miguu. Sasa inatosha huko kuvunjika bodaboda katika miguu, kwa sababu tumevunjika mwenyewe katika harakati za kupeleka abiria hapa na Kisemvule hapa na wapi, lakini isije ukawa unavunjika miguu katika marungu ya FFU ambayo huna nasaba nayo. Niishie hapa kwamba vijana tuje msikitini, tuimarishe msikiti, tujazane msikitini. Mungu amewasifu innahum fityatun amanu birabbihim zidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Jongo, baada ya kazi yako nzuri, nilichogundua kwa utulivu sana.